Bila shaka hujambo, karibu. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, na tuanze kutazama taarifa tulizo nazo ambapo mabingwa watetezi wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara Young Africans Jumatano hii kwenye uwanja wa KMC Complex wataikaribisha Ken Gold ya kutokea kule Mbeya katika mwendelezo wa michuano hiyo ya ligi, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe anasema malengo yao kwa sasa ni kuhakikisha wanashinda mechi zote zilizosalia kwa kuanzia na mchezo huu.
Maandalizi ya mchezo wa Ken Gold yalianza mara tu baada ya kumalizika mchezo wa mwisho wa ligi ambao tulicheza. Ratiba ina mechi za kufatana fatana, kwa hiyo unapoisha mchezo mmoja, maana yake automatic unaanza maandalizi ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo sisi kama Young Africans Sports Club maandalizi yameshaanza na tunaamini siku ya Jumatano utakuwa mchezo mwingine mgumu kwa sababu Ken Gold ni miongoni mwa timu ambazo kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili wamesajili sana wachezaji wengi, na lengo lao ni kuhakikisha wanatafuta nguvu ya kubaki ligi kuu. Lakini sisi kama Young Africans tunaheshimu mipango yao, tunaheshimu sajili zao, lakini hiyo mipango yao ya kubaki ligi kuu wakaianzie sehemu nyingine. Kwetu sisi mipango yetu ni kutetea ubingwa wa ligi kuu msimu huu, na hiyo mipango inahusisha kuchukua pointi 3 mbele yao. Mpaka dakika hii hapa tunavyozungumza, ubingwa wa ligi kuu ya NBC upo kwenye mikono yetu sisi Young Africans, tumeushikilia wenyewe. Sasa maamuzi yamebakia kwetu, ni aidha tupambane turudishe kabatini ubingwa wetu, au tuzembee tuangushe ubingwa chini, wauni wapite nao. Sasa mapambano ndio haya ya kutafuta pointi 3. Kwa mujibu wa ratiba ilivyo, sisi Yanga kama tutashinda mechi zetu zote inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, zote tukashinda, maana yake automatic Young Africans tutakuwa tumetetea ubingwa wetu.
Wakati huo huo, Young Africans umeridhia ombi la mashabiki na wanachama wa klabu yao kumchangia fedha kiungo mahiri Khalid Aucho katika mchezo wa Jumatano dhidi ya Ken Gold, ikiwa tu ni sehemu ya kutambua mchango mkubwa wa timu yao. Hivyo kibegi cha maokoto ya Aucho kitapita majukwani kupokea zawadi.
Nimepokea maoni na mapendekezo kutoka kwa wanachama na mashabiki wengi wa Young Africans ambao wanakuja viwanjani. Cha kwanza, wamepokea vizuri mfumo wetu wa maokoto, unaweza kusema hivyo, kwa kuwatunuku wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye baadhi ya mechi. Ni jambo ambalo wamelianzisha wenyewe mashabiki na limekuwa jambo zuri linaloleta pia hamasa kwa wachezaji wetu. Sasa nimepokea mapendekezo na maoni mengi ya mashabiki na wanachama wakiomba kwamba mechi hii ya Ken Gold ya siku ya Jumatano wao wenyewe watoke na buku buku zao, buku mbili zao, 10,000, elfu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia waje nacho uwanjani kwa ajili ya kumpa zawadi daktari wa mpira Khalid Aucho. Kwa sisi kama uongozi, na jambo hili linaangukia kwenye idara yangu, jambo hili tumelibariki kwa 100%, na tuwaambie sasa wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao mlikuwa mnatamani siku moja muumpe zawadi, muumpe heshima daktari wa mpira Khalid Aucho, basi siku ya Jumatano inshallah pale KMC Complex kibegi cha maokoto tutamkabidhi Daktari Khalid Aucho, mbungi itapigwa, tukipata ushindi baada ya dakika 90 inshallah Khalid Aucho atazunguka kama utaratibu ulivyo akipokea hizo zawadi ambazo mmemwandalia, na ni zawadi za hela, sio zawadi za kuku au bata. Mmeahidi mnaleta kibunda. Kwa hiyo Daktari Khalid Aucho pia ameshukuru kwa hilo na yupo tayari kuwapa ushirikiano. Kwa hiyo kimsingi mechi ya Jumatano ni siku pia ya Aucho kuja kuokota kwa maana ya heshima na zawadi ambayo mashabiki na chama klabu ya Young Africans wamemwandalia.
Naam, ni Ally Kamwe huyo ofisa habari wa Young Africans. Lakini kwa upande wa Ken Gold wenyewe tayari wapo Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo ambao dhidi ya Yanga, na kupitia ofisa habari wao Jose Mkoko anasema maandalizi yanakwenda vyema na wapo tayari kwa mapambano.
Tunafahamu mechi ni ngumu kwa sababu Young Africa hawa ni wanahitaji ubingwa na sisi kama klabu ya Ken Gold tunahitaji tusalie kwenye ligi kwa sababu malengo ya awali kabisa tumeshachana nayo, kwa sababu mzunguko wa kwanza tukufanya vizuri, tulipoteza michezo mingi na imetupelekea sasa mzunguko wa pili tuamke, tupambane, tuhakikishe kwamba tunasalia kwenye ligi. Sasa mechi dhidi ya Young Africa haiwezi kuwa mechi nyepesi kwa sababu Young Africa wanahitaji alama tatu na klabu ya Ken Gold inahitaji alama tatu. Na kikubwa zaidi kwa upande wetu sisi klabu ya Ken Gold tunahitaji alama tatu zaidi kwa sababu tunahitaji kukusanya alama zisizopungua 42 kwenye michezo 14 iliyosalia. Na ukitaka kusalia kwenye ligi lazima ukusanye alama tatu kila mchezo, tukianzia na Young Africa. Tulipoteza michezo mingi mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili hatutaki kupoteza tena michezo mingi. Kwa hiyo lazima tupambane, tuhakikishe kwamba timu inaandaliwa vizuri, wachezaji wanakuwa vizuri, benchi la ufundi linakuwa vizuri, lakini mwalimu anaingiza mbinu zake ziwe vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Na kikubwa zaidi ni namna ambavyo tunakuja kwenye pressure kubwa kwa sababu tunakwenda kukutana na timu ambayo mechi iliyopita ameshinda magoli mengi katika uwanja wake nyumbani dhidi ya Kagera Sugar, ambao pia si Kagera Sugar tunaangalia ni watu ambao tunaweza tukashindana nao tukawapita katika uwiano wa alama. Kwa hiyo kama klabu maandalizi yako vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri dhidi ya Young Africa.
Nam ni Jose Mkoko huyo ofisa habari wa Ken Gold. Pamoja na mambo mengine, ni mchezo ambao utaushuhudia mubashara kupitia Azam Sports HD. Lakini matajiri wa jiji Azam FC Alhamisi hii watakuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Azam Complex kupambana na KMC katika mwendelezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Ofisa habari wa timu hiyo Hashim Ibwe ameeleza hali ya kikosi kwa sasa baada ya michezo ya kirafiki.
Kwenye hii wiki ya kwanza ya kurejea ligi kuu tuna mechi mbili. Ya kwanza itachezwa tarehe 6 dhidi ya KMC ambayo tunacheza Azam Complex pale Chamazi. Ya pili tutacheza dhidi ya Pamba kule Mwanza tarehe 9. Kwa hiyo ni siku 10 za moto na ni lazima ujue kwamba hatujacheza ligi muda mrefu, japokuwa tumecheza mechi kadha wa kadha za kirafiki, hazitakuwa mechi rahisi. Ndio maana mwalimu wetu alichukua initiative ya kuhakikisha kwamba kwanza kwenye kipindi cha kuelekea ligi kurejea kunakuwa kuna maandalizi ya kutosha, kwa maana ya wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi walikuwa wanapata rotation, wale wachezaji ambao walikuwa kwenye cycle alikuwa anaendelea kuwalisha mbinu ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo ni namna moja au nyingine ya kuitengeneza timu na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo tumeyaweka. Hatuna objective ambayo tumeibadilisha. KMC wana timu nzuri, of course ni timu ambayo tuna mahusiano nayo mazuri ya kijamii kwenye michezo, lakini haipunguzi pia huo ugumu wa mchezo wenyewe. Na ukiconsider kwamba mechi ya kwanza haikuwa upande wao, lazima watakuwa wanakuja front line ili kujua kwamba wanajinasua vipi pengine kutokana na mchezo ambao tulicheza awali. Kwa hiyo bado ni mechi ngumu sana kwa Azam Football Club. Inawezekana watu wakachukua jina au ukubwa wa club wakaona Azam ni favorite. Yes, ni favorite, lakini matokeo yana mtindo wa ukatili sana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tunaamini na wao wamejiandaa vizuri tayari kwa ajili ya kuwapa Watanzania mechi ambayo wanastahili kuiona.
Kwa wapinzani wao KMC, wao wenyewe wako kwenye maandalizi kabambe ya kwenda kuivaa Azam FC, ambapo ofisa habari wa timu hiyo Khalid Chukuchuku anasema wanatambua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na historia ya timu hizo mbili za Dar es Salaam, lakini wapo tayari kupambana kuzisaka alama tatu.
Na tunafahamu kwamba tuna mchezo wetu dhidi ya Azam siku 3 zijazo katika dimba la Azam Complex. Ni mchezo ambao kimsingi ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo ambao unahusisha timu mbili ambazo zinatoka katika eneo moja, kwa maana ya Dar es Salaam Derby, timu mbili ambazo zinatoka katika jiji moja, lakini pia yako mazingira mengi ambayo yanafanya huu mchezo kuwa mgumu. Ukiangalia historia ya kocha wetu Kali Ongala, ni moja ya watu ambao wamewahi kufanya kazi ndani ya kikosi cha Azam FC, lakini kuna baadhi ya wachezaji pia wamewahi kupita Azam FC, tuko nao kwenye timu kama Shaban Chilunda na wachezaji wengine. Mazingira yao yanafanya huu mchezo kuwa mgumu, lakini yote kwa yote sisi kama KMC tumejiandaa vizuri, tuko tayari kwa ajili ya huu mchezo. Tunasubiria siku ya mchezo tuone kitu gani ambacho kitatokea, lakini sisi tuko tayari, tunakwenda kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu. Kuna faida na kuna hasara ya kuwa na mtu ambaye anaifahamu timu. Inawezekana sisi tukaona faida, kumbe na wao wenyewe wanajua madhaifu ya mwalimu, wakaja kuyatumia kuja kupata matokeo. Kwa mwisho wa siku ni maandalizi ya timu kwa ujumla, kuanzia kwenye ofisi, namna ambavyo management ya club itajiandaa, lakini ukiacha management ya club, namna ambavyo technical bench lita react, namna gani ambavyo ita approach mchezo, lakini mwisho wa siku namna gani wachezaji wanakwenda kutoa kile ambacho wanacho kwenye uwanja wa mechi, kwa maana commitment ya wachezaji ndani ya uwanja ndio itaamua kitu gani ambacho kitatokea.
Ni baada ya Yanga na Simba kucheza mechi zao za viporo kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Sasa rasmi ligi hiyo inakwenda kushuhudia mzunguko wa 17 kwa timu zote mbili. Takuja kuangazia hayo kwa kina pamoja na uchambuzi. Naam, kama ambavyo nimekuarifu hapo mwanzo, tunakuja kuangazia haya ya ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kwa kina, lakini wasimamizi wenyewe wa ligi kwa maana bodi ya ligi Tanzania kupitia kwa mtendaji mkuu wake Almasi Kasongo anasema sasa mambo yote yanakwenda kuiva kwa kuwa maandalizi yameshakamilika.
Kubwa ya ligi na ushindani mkubwa. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi, kama waendeshaji tumejipanga kuendana na hiyo kasi ya ushindani wa ligi uliokuwepo. Kwa hiyo ni imani yetu tutaendelea kusimamia kwa weledi, tutaendelea kusimamia kwa uwazi kwa maana transparency. Tutakuwa karibu zaidi na michezo yetu ya ligi ili kuhakikisha kwamba michezo yetu inachezwa kwa mazingatio ya kanuni tulizokuwa nazo, lakini kwa kuzingatia hizo sheria 17, lakini kwa kuzingatia pia ni namna gani bora ambayo tunaweza tukafanya ili ligi yetu iendelee kuwa imara. Juzi hapa kwa mujibu wa takwimu za IFFHS, ligi yetu imekuwa ligi ya 4 bora barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kazi kubwa inafanyika. Kuna kazi kubwa inafanyika kwa wadhamini kwa maana ya sponsors, partners, kuna kazi kubwa inafanyika kwa vilabu vyenyewe ambao ndio wadau wakubwa wa ligi zetu wa mpira wa miguu, lakini kuna dau kubwa pia inafanyika kwa waandishi, vyombo vya habari, lakini kuna kazi kubwa inafanyika kwa sisi sasa wasimamizi na waendeshaji. Changamoto tuliokuwa nayo ni kumaintain hiyo nafasi, lakini sio kumaintain tu, bali tuone sasa namna gani ambavyo tunafika pale ambapo kila mmoja anatamani tuweze kufika, lakini hatuwezi kufika kama tutakuwa na shindano letu la ndani ambalo ni dhaifu, tutakuwa na shindano la ndani ambalo halifuati taratibu, halifuati kanuni, haliendeshwi kwa weledi. Kwa hiyo tosha kusema kwamba ligi na ushindani ya tupo katika wakati ambao kila mmoja huko nyuma alikuwa anatamani tuweze kufika hapa.
Tunajua unafahamu kuhusiana na namba huwa hazidanganyi kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Mechi 16 kila timu imeshacheza mpaka sasa, tunaelekea katika raundi ya 17. Je, tunaendaje endaje? Wacha niungane na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Abisai Steven Junior. Tuje hapa kujadiliana kuhusiana na namba, namna ambavyo zimesimama au kusoma kwenye ligi. Karibu.
Asante sana.
Tulinenepa, kilo zikaongezeka, lakini sasa tunarejea katika burudani ya kuendelea kunawirisha miili yetu zaidi.
Bila shaka. Ndio.
Tunaingiaje?
Utamu wa ligi umezidi kushika kasi sana. Tulimiss kwa kweli. Baada ya CHAN kusogezwa, naona kama tumepata burudani ambayo tulikuwa tunaitegemea. Hizi ni timu tano za juu kwenye ligi kuu NBC na so far Simba anaongoza kwa alama 43, utofauti wa alama moja tu na klabu ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi. Azam FC ya tatu ikiwa na alama 36, Singida Black Stars ya nne ina alama 33 na Tabora United wana alama 25. Ukitazama hapo Fatma, utaona Simba na Yanga wanatu promise huenda tutakuwa na title race kali sana kwa sababu tofauti ni alama moja tu. Maana yake mtu yote atakayefanya vibaya kwenye mchezo mmoja, akisare anampa mwenzake faida alama 2, akipoteza anampa mwenzake faida alama 3. Hiyo tayari kwa hawa wawili, farasi wawili wanatuambia huenda watatupa title race kali sana, mbio za ubingwa ambazo zina pressure kubwa kwa sababu ya hiyo alama moja,
Kuna namna Tabora United alivyojipambanua tofauti na vile alivyoanza, lakini kadiri ligi ilivyokuwa inaendelea anajitafuta, anajipata, na kauli ambazo nimeendelea kuzisikia kwao, wanaimani kwamba wanajiona kwenye nafasi mbili za juu.
kwa maana kushika nafasi ya pili au ya kwanza.
Au ya kwanza.
Watakuwa na upinzani mkubwa kutoka kwa vigogo Simba na Yanga kutokana na daraja la ubora na uzoefu mkubwa ambao Simba na Yanga wanayo. Nimeona timu ya Tabora United kiukweli imesajili wachezaji wazuri ambao wana uzoefu, wamewahi kupita Simba na Yanga. Kwa mfano mtu kama Heritier Makambo amehusika kwenye mabao 7 kwenye timu yake, mtu kama Yacouba Songne naye amehusika hivyo, lakini haitoshi, wana kipa Amonome ambaye amewahi kuwa goalkeeper namba 1 wa timu ya Gabon.
Kwa hiyo ana uzoefu mzuri na nimeona ameingia kwenye timu akina Andy Bikoko, Kevin Mpemba na wengine akina Nelson Munganga walipita AS Vita. Hawa wachezaji wana ubora, ndio sababu kwa nini Tabora iko namba 5.
Ndio.
Lakini kuweza kuwa kwenye nafasi ya kwanza au ya pili ni lazima wakubali kucheza na hawa wakubwa, na tayari wamefanikiwa kumfunga Yanga, wana mechi ya marejeano, itabidi wazungumze vizuri.
Wakubwa.
Lakini hapa tayari amepoteza mechi zote mbili. Kwa hiyo kama kuna alama ambazo anadhani zitamleta hapa, Yanga naye anazitaka hizo hizo alama ili kumrudisha Tabora huko alipo.
Anastaka hizo hizo. Lakini ukiwa unazungumzia vita ya top 4 ambao Tabora United unaweza ukawajumuisha hapo. Kuna Singida Black Stars kipindi hiki kifupi cha usajili kuna jambo wamelifanya, lakini ukija kwa Azam FC kabla hatujaenda mapumziko aliendelea kuwa bora na unaona kwamba miongoni mwa timu ambazo zinataka kuendeleza rekodi ya kuiwakilisha Tanzania kimataifa.
Ya, timu ambayo ilikuwa na unbeaten ndefu kwenye ligi ilikuwa Azam, unbeaten 8, lakini ilivunjwa na Tabora baada ya kufungwa. So far wameshinda michezo miwili mfululizo. Azam iko vizuri. Kwa sasa iko vizuri, miongoni mwa timu ambayo inani surprise kwa maana kwamba kuna madhaifu ambayo yalikuwa anayakwamisha Azam kuelekea ubingwa, na moja kubwa ni kuacha alama nyingi, wastani wa alama 10 mpaka 12 ugenini, lakini kwa sasa wamekuja na gia tofauti, ndio sababu wako nafasi ya tatu. Sasa umeigusia Singida Black Stars, na wenyewe wamejiuliza vizuri, wanamkimbiza Azam kwa tofauti wa alama 3. Wakati hapa kuna utamu wa mbio za ubingwa, hapa kuna utamu wa watu wanataka hii nafasi pia kwa heshima yake, kwa sababu tunafahamu mwakilishi wa kombe la shirikisho mmoja atatoka hapa, lakini mmoja anatoka kwenye kombe la CRB Confederation Cup.
Kwenye ubingwa wenyewe Federation
Kwa hiyo hawa nao wanatupa ushindani mwingine wa kutafuta mwakilishi wa kwenda kucheza michezo ya kimataifa kwa upande wa shirikisho.
ya kimataifa. Sawa, hiyo ndio top 5 yetu. Tutazame wale ambao pia wanaburuza mkia wakati huu tunazungumza kuelekea mechi hizo za raundi ya 17, tano tena zingine.
Ya, hizi ni timu tano ambazo zinashika nafasi ya 5 kwenda chini. Wa 12 Namungo wanajiita wauaji wa kusini, wana alama 17. Tanzania Prisons almaarufu wajelajela wana alama 14. Pamba FC wana TP Lindanda wana alama 12. Kagera Sukari wana Nkurukumbi wana alama 11, lakini Ken Gold wao wazee wa migodini wana alama 6. Miongoni mwa timu ambayo haiko kwenye form nzuri. Imeshinda mchezo mmoja kati ya 16, ikifungwa michezo 10 na kusare mitatu peke yake. Kiukweli hali ni dhaifu hali, lakini kuna kitu interesting kutoka kwao.
Ndio.
Kwa sasa huwezi kuizungumzia Ken Gold ambayo imecheza michezo 16 kwa sababu imeongeza wachezaji 15 na zaidi. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko makubwa kwenye upangaji wao wa wachezaji 11 kuelekea kwenye kila michezo. Ongezeko la Obrey Chirwa ameingia kwenye timu yao, Sadala Lipangile, Bernard Morrison na mdogo wake Morrison Jr ni baadhi ya sajili ambazo zimeingia kuungana na ambao walikuwepo wakina Albert Lukindo, Abdallah Masud maarufu Kabae, kuona wanajinusuru vipi kwenye hili eneo. Lakini Kagera tumeona nao wamefanya mabadiliko kwenye bench. Yuko kocha kutoka Marekani Melis Medo anajitahidi kupambana kuona na warudishaji. Pamba TP Lindanda wao wana Minziro, lakini miongoni mwa timu ambazo zinapata support nzuri sana kutoka kwenye serikali yao kupitia mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda. Lakini Tanzania Prisons ni timu ambayo imepitia mabadiliko makubwa ya benchi la ufundi. Nakumbuka kocha wao yuko JKT bado wana struggle. Lakini Namungo baada ya kukubali walifanya vibaya kwenye sajili, kuwa na wachezaji wengi wazoefu ambao walikuwa wanakaribia mwishoni, sasa wamefanya usajili.
Ndio.
Wanataka kuona na wao wanatoka hapa kwenda nafasi za juu. Na hawa pia wanatuambia kuna timu ambazo nataka zikimbie playoffs hapa, kuna timu nataka zikimbie zishuke moja kwa moja, na huku pia kuna utamu wao vile vile.
Haya, tutajionea watu wanarejeaje baada ya kupata nafasi ya kupumzika kwa kipindi kifupi hivi kama sio kirefu. Lakini Ken Gold umesema hapo ni ngumu kuwajadili. Pamoja na hayo, timu zote zimepata nafasi ya kucheza mechi za nyumbani na ugenini. Ukitazama takwimu na rekodi ya matokeo
Hizi ni timu zenye alama nyingi michezo ya nyumbani. Timu ya Yanga ndiyo kinara, imecheza michezo 9, imeshinda 7, haijatoa sare na imepoteza michezo miwili, mmoja ukiwa Azam, mwingine ukiwa dhidi ya Tabora. Lakini magoli ya kufunga ni 24 na magoli ya kufungwa ni 6 peke yake, lakini alama zake ni 21. Kati ya alama ambazo possible 27 wamepata 21.
nyumbani.
Kwa hiyo ni alama nyingi kwa kweli, na hiyo ndio timu ambayo inaongoza kwa kuvuna alama nyingi ikiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Moja ya sababu ni eneo la kucheza, ile pitch ina support namna ambavyo falsafa ya Yanga ya uchezaji inaruhusu mpira kuburuzika na wachezaji wao wana uwezo mzuri wa kuonesha huo ustadi.
All star.
Kwa hiyo wenzao wanashindwa kumatch na hiyo quality. Kwa hiyo uwanja mojawapo ni siri kubwa ukiona neno nyumbani. Sasa Yanga wanatumia vizuri, walitumia vizuri Chamazi na sasa wanatumia vizuri sana KMC Complex.
KMC Complex.
Hawajapoteza pale mchezo hata mmoja.
Sawa. Naam, tuwatazame wekundu wa Msimbazi Simba na wenyewe pia katika nafasi ya pili miongoni mwa timu ambazo zimevuna alama nyingi nyumbani.
Simba imecheza michezo 8, imeshinda 6, imesare 1, lakini imepoteza mchezo mmoja na ni dhidi ya Yanga mchezo wenyewe. Na magoli ya kufunga wamefunga 19, magoli ya kufungwa machache 3. Ndio timu ambayo kwenye uwanja wake nyumbani imeruhusu mabao machache. Alama za walizopata ni 19. Kwenye possible 24, maana alama 3 kuzidisha na 8 unapata 24.
Na 8 24.
Wameacha alama 4, wamepata 19. Na wenyewe moja ya siri yao kubwa ni eneo la kuchezea.
Wameacha alama 5, 24 kwa 19.
Yes, alama 5.
Yes.
Moja nao siri yao kubwa ni eneo la kuchezea, kwa sababu ni timu ambazo wanapata maarifa makubwa ya ufundishaji kutoka kwa makocha kama ambavyo wanafadu sasa hivi. Kwa hiyo kucheza kwenye eneo ambalo pitch yake na support mpira kuburuzwa na pasi za kuonana, imekuwa wapinzani wanapata tabu kucheza dhidi yao. Kwa hiyo hii nayo inawapa sababu ya kwa nini wanafanya vizuri nyumbani. Hoja ya pili imekuwa mashabiki ambao wanawapa hamasa kubwa. Kwa hiyo sababu ambazo zinaifanya Yanga kuwa kwanza ndizo hizo hizo zinaipa nafasi Simba kuwa wa pili.
Pengine kwenye top 4 kuna mwingine naye ameingia kwenye tatu bora. Takwimu zitatuambia. Yes, bila shaka.
Azam FC ni miongoni mwa timu ambayo imevuna alama nyingi pia kwenye uwanja wa nyumbani. Hawa sasa ndo wanacheza kwenye dimba la Chamazi, tunasema kwenye carpet. Wana michezo 8 ya nyumbani wamecheza, wameshinda michezo 6, wamesare mmoja na wameweza kupoteza mchezo mmoja peke yake. Magoli ya kufunga ni 13, magoli ya kufungwa ni 5 na wao wana alama 19. Alama zao ni sawa kabisa na alama ambazo Simba amepata. Tofauti yao ni kuna mmoja ameruhusu machache nyumbani ambaye ni Simba 3 na amefunga mengi, yes, Azam yeye amefunga 5, lakini alama zinafanana.
Na Azam 5.
Moja ya siri kubwa ni baada ya kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Kumbuka Dabo alivyoanza mchezo dhidi ya JKT alitoka sare bila kufungana. Wakamchukua Rachid Taoussi kutoka Morocco. Yeye alivyoingia tu akana unbeaten 8. Tayari zile nyingi alizipata kwenye uwanja wa nyumbani.
Nyumbani.
Alibadilisha aina ya uchezaji, alimruhusu Nassor Saadun kuwa false 9, alimruhusu Faisal Salum kuexplore kwenye eneo la nyuma striker. Kutokea hapo mambo yakawa rahisi kwa upande wao. Azam imekuwa timu ngumu kuifunga na uwanja wake nyumbani wamekuwa wakiutumia vizuri sana.
Sawa, wanasema mcheza kwao hutuzwa, lakini vipi kuhusiana na mwenyeji mgeni njoo mwenyeji apone? Tuzitazame zile ambazo alama zinahusiana na michezo ya ugenini. Yes.
Ya timu zenye alama nyingi michezo ya ugenini, Simba ni kinara. Michezo 8 imeshinda yote, haijatoa sare hata moja na haijapoteza. Imeweza kufunga magoli 15 yakiwa ni mengi, lakini wakiwa wameruhusu kufunga magoli mawili tu. Ukichukua yale matatu waliofunga nyumbani na haya mawili unapata 5.
5 manake.
Ndio timu bora iliyoruhusu mabao machache kwenye ligi. Lakini alama walizopata 24 ni kwa tafsiri ya kwamba alama 3 zidisha kwa 8 unapata 24. Ushindi wa 100%. Kwa nini Simba hii imewezekana? Wakati huku nilisema nyumbani ni uwanja mzuri. Kwenye ligi yetu timu zimepiga hatua kwenye miundombinu. Kwenye timu 16 tulizonazo, timu 7 zina viwanja ambavyo vinaruhusu kuchezea, ikiwemo Kagera na Mungo na timu nyingine.
Zina viwanja.
Na yeye anapita hapo hapo kunufaika kwenye ile eneo la pitch linamsaidia kupata alama. Hiyo ni moja, lakini mbili, kwenye vile viwanja ambavyo mpira hauruhusu kuburuzika, kocha amekuwa na mbinu nzuri sana ya kutumia mipira mirefu kutoka kina Shema Malone kuwatafuta kina Ateba, ni miili mikubwa kuituliza na kuiwania. Lakini silaha yao nyingine kubwa imekuwa mipira ya kutenga.
Ndio.
Baada ya kunufaika na madhambi ambao wanapata kona, direct free kicks, free kicks ambazo wanapiga wanajaza ndani, wamekuwa wakifunga. Sasa kwao ugenini imekuwa kama nyumbani. Kwa hiyo Simba hawana nyumbani wala ugenini, kokote wao wanawasha moto.
Nyumbani. Nafasi ya pili imekamatwa na bila shaka Mwananchi.
Yes, bingwa mtetezi na yeye amecheza michezo 7, ameshinda yote. Hakuna ambao ametoa sare wala hakuna mchezo ambao amepoteza. Yeye ameweza kufunga magoli 12 na magoli ya kufungwa 0, alama zake ni 21 na yeye ana ushindi wa 100%.
100.
Tofauti ni kwamba na Simba yeye ana michezo 7, Simba ana 8. Simba ameruhusu mabao mawili, yeye hajaruhusu. Simba kafunga 15, yeye kafunga 12. Kwa hiyo tofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa pia Simba yamempa nafasi pamoja na michezo mingi. Siri nyingine ya kufanya Yanga kuweza kushinda michezo yote 7 ya ugenini, licha ya kwamba pia kuna viwanja ambavyo haviruhusu nyasi kuteleza, yeye mwenyewe anaingia kwenye ile faida kwamba timu 7 na zenyewe zinacheza kwenye pichi nzuri, ikiwemo Kagera pia wana Nkurukumbi. Kwa hiyo hata akienda Kaitaba, swala la kuburuza pasi sio shida.
Meja Isamuhyo,
Yes, Meja Isamuhyo akienda Namungo, uwanja Majaliwa, na mwenyewe anapata faida.
ni kweli kule Tanzanite kwa raha.
Sababu nyingine kwa nini ligi ya Tanzania ni namba 4 kwa ubora.
Kule Fountain Gate. Bila shaka umezungumza vizuri sana, yani umepigilia msumari. Yes, lakini sababu nyingine ni quality ya timu.
Yes, tatu bora hiyo.
Timu nyingine ni Azam FC. Vigogo wanafukuzana wale wale. Michezo 8 imepata ushindi michezo 5, sare michezo 2, kupoteza mmoja. Imefunga magoli 12 na imefungwa magoli 3. Alama zake 17. Kwa ni alama possible 24. Wao wameweza kupata alama 17. Wameacha alama 7, tunasema njiani. Na Fatuma, kama kuna siri ambayo nilikwambia Azam imebadilisha ni hii. Kwenye misimu ya hivi karibuni hawajawahi kuwa na hizi namba za ushindi kwenye michezo ya ugenini. Sasa nakumbuka kuna misimu miwili Azam alikuwa anafanya vizuri sana. 2013-14 walikuwa mabingwa unbeaten. Ilikuwa timu bora kufunga michezo mingi nyumbani, bora kufunga ugenini.
Na ugenini pia.
Haikuruhusu. Kwenye ile michezo 13 kipindi hicho timu zikiwa chache, wao walishinda michezo 8, wakasare 5. Walipata alama 39. Wakiendelea hivi wanaweza waka unlock huo ukame wa kukosa kombe, kwa sababu alama 11 kufika 12 wanaziacha ugenini, na ndo hizo zinawahukumu kuelekea kwenye ubingwa. Msimu uliopita walipata alama 69, Yanga walipata 80, ndio hizo alama 11 waliziacha away. Sasa walijitahidi, walipata 34. This time Mwalimu Rashid Tausi anasema kwa performance hii huenda wakaifikia hiyo rekodi, ndio tunasubiri kuona. Lakini nilizungumza pia na Zakaria Sabit, mkuu wa idara ya habari ya mawasiliano Azam, akasema Abisahi, kwa sasa Azam tumetambua hiyo ni changamoto.
Ndio.
Tunaziendea mechi za ugenini tofauti kwenye maandalizi, lakini pia kwenye uchezaji wetu. Amekiri kwamba walikuwa wanalazimika kucheza mpira wa kuburuza kwenye viwanja ambavyo havisadifu. Kwa hiyo walikuwa na struggle kucheza na wanapoteza alama. Sasa hivi wamekuja na plan ya mipira mirefu na set play, ndio sababu pia tunaona wako kwenye namba 3.
Wamejipata. Haya, katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii umetuandikia nini? Swali lilikuwa linakuuliza kuhusiana na mizunguko 16 ya NBC Premier League imekamilika. Unaonaje ushindani nafasi tatu za juu katika msimamo? Na tukianzia na ukurasa wetu wa Instagram, Nashir anasema kuwa nafasi tatu za juu bado naziona ni timu mbili tu ambazo kila moja ina nafasi ya kuwa bingwa ambazo ni Simba na Yanga, na hii itaamuliwa siku akikutana ndio itajulikana nani anaenda kuwa bingwa. Lakini Manet anasema ushindani wa ligi ya Bongo upo kwa Simba na Yanga kwa zile nafasi mbili za juu, na ya tatu labda Azam na Simba au Yanga, mmoja akipoteza tu mwenzake anabeba kombe. Maoni yake. Lakini Karimbo Imanda, bila shaka ndio huyo afisa habari wa bodi ya ligi au, anasema hapo juu ni pamoto kuliko chai iliyopikwa na mke mwenye wivu. Haya, kwenye ukurasa wa Facebook Petro Peter anasema naona Simba wana nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu, maana wameonekana wana kikosi bora sana baada ya kujitafuta wakisema wanajenga timu. Lakini Rafael Joseph anasema maoni yake ni mwendelezo kwa vilabu vyetu kuwa na nguvu ya ushindani ili ligi iendelee kupaa zaidi kimataifa. Ligi bora lazima kuwe na ushindani mkubwa, hata marefa waendelee kuchezesha vizuri ili tupate bingwa mwenye uwezo. Chata Black anasema ukiachana na timu zile za chini ambazo zilipoteza mechi nyingi na hazikuwa na matokeo mazuri tangu ligi inaanza, zingine zote zina nafasi ya kuzipata nafasi tatu za juu iwapo zitaendelea kufanya vizuri. Mechi zilizosalia mpaka sasa ligi yetu inaenda vizuri na kila timu imepata ilichostahili. Tukikamilisha katika ukurasa wetu wa X, Frank Kihongo anasema ushindani ni mgumu sana ikilinganishwa na msimu uliopita, ukizingatia tofauti ya point kwa timu tatu za juu ni dhahiri kila mmoja anautaka ubingwa msimu huu. Timu hizo hasa ni Simba na Yanga, mmojawapo akipoteza tu points ni ngumu sana kureplace. Lakini Amos Kiswaga anasema mchuano ni mkali sana, nadhani watakapokutana wenyewe kwa wenyewe ndio itaamuliwa nani awe bingwa. Tukamilisha na Joshua mjukuu wa Nila, ushindani ni mkubwa, naona Simba amerudi kuanza pale alipoachia. Nasemaje?
Nimeona watu wengi wamekiri ushindani ni mkubwa sana sana sana, na mimi nakubaliana nao kwamba kweli ushindani ni mkubwa kama na juu panakuwa pamoto kama chai ya mke mwenye wivu, kama alivyosema Karim Boymanda.
Haya, mimi nikushukuru sana Abisai. Naam, ni mchambuzi wetu huyo wa Kabumbu Abisai Steven Jr. Tukijaribu kujadili hapa kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Huu ni Mshike Mshike. Tutakaporejea, mshambuliaji Marcus Rashford yupo tayari kuanza maisha mapya ndani ya Aston Villa. Na Tabora United baada ya kuchapwa na Simba yajipanga kuivaa Namungo FC.
Karibu, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Kikosi cha Singida Black Stars kimeendelea kujifua kuelekea mchezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar ambao utachezwa kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida Februari 7 mwaka huu. Deus Liganga ana undani wa taarifa.
Akizungumza na Mshikemshike ya Azam Sports mjini Singida, afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza ameelezea maandalizi ya kuwakabili Kagera Sukari katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Februari 7 katika dimba la CCM Liti.
Sasa hivi kinachoendelea ndani ya Singida Black Stars ni maandalizi kuelekea mchezo wetu wa ligi kuu NBC ambao unafuata mbeleni. Tarehe 7 Februari tunashuka katika uwanja wa nyumbani CCM Liti kuminyana vikali na wageni wetu Kagera Sugar. Hii ni mechi ya kwanza tunaenda kucheza baada ya mzunguko wa pili kurejea, na shauku kubwa ya mashabiki wetu ni kuweza kuwaona wachezaji wao katika uwanja tena wa mapambano. Watafahamu hapa katikati, pamoja na mapumziko mafupi, timu ilienda kambini Arusha kujiandaa, lakini pia kulikuwa na fursa kwa kocha wetu Hamdi Miloud pamoja na benchi lake la ufundi kuweza kuanza sasa mifumo yao, kwa sababu wao ni wageni na wamepata fursa ya kuiandaa timu. Lakini pia usajili, tumefanya usajili wa wachezaji wa kina Jonathan Sowah, kina Sejipo Kuu. Hawa wote wameandaliwa kwa ajili ya kushindana na mashabiki wana shauku ya kuwaona kweli wakishindana. Na wa kwanza anayekuja kukivaa kiatu hiki au kukinywa kikombe hiki ni Kagera Sugar. Kagera Sugar tunawakaribisha sana Singida tarehe 7 Februari, twende tukapambane.
Kwa upande wao, mashabiki wa soka mkoani Singida wakaelezea hamasa yao juu ya mchezo huo wa Singida Black Stars dhidi ya Kagera Sukari.
Mchezo utakuwa ni mzuri, japo mimi naamini kabisa Singida Black Stars watadominate game kwa sababu ni timu ambayo iko vizuri ukilinganisha na mwenendo wa Kagera Sugar ambao kidogo mwaka huu haifanyi vizuri. Tunaamini hii ni direct win kwa Singida Black Stars.
Tathmini yangu kama shabiki, mimi nategemea ushindi kutoka kwenye timu yangu ya Singida Black Star kwa sababu tuna kikosi kizuri, pia ni kipambanaji, tunacheza na timu kubwa na ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri, uwezo mkubwa, wanapambana kiufupi.
Singida ninaiamini ni timu nzuri, ina kikosi kipana, ina wachezaji wenye uzoefu kwenye ligi kuu na tuna wachezaji wengi wa kimataifa wametoka ligi mbalimbali, wana uzoefu na mchezo wa mpira wa miguu. Kwa tuna uhakika timu yetu itashinda.
Mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Kagera Sukari unatarajiwa kupigwa katika dimba la CCM Liti mjini Singida Februari 7 wiki hii. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Namna kikosi cha timu ya soka taifa wanawake ya Tanzania Twiga Stars kimetangazwa leo tayari kwa ajili ya mchezo kuwania kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Afrika WAFCON kwa wanawake za mwaka 2026. Twiga Stars wataanza na mchezo dhidi ya Guinea Equator ambao utacheza Februari 20 na wiki moja baadaye timu hizi zitarejeana. Kwa mujibu wa kikosi ambacho kimetangazwa, bila shaka kwa upande wa magolikipa Janet Shija wa Simba Queens anaendelea kuaminika na sasa kurejea tena kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia kwa upande wa wachezaji wa JKT Queens, mwendelezo mzuri katika michuano ambayo wamecheza ikiwemo hii ya Gift, na yenyewe pia vijana hawa waendelea kupata nafasi. Usisahau kwa upande wa wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa kwa maana ya nje ya Tanzania, na wenyewe pia wameitwa Julieta Singano kutokea kule Mexico ambaye pia anaungana na Opa Clement, lakini pia Aisha Masaka kutokea kule England na yenyewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejumuisha. Usisahau wachezaji wakina Aisha Mnunka wa Simba Queens ambaye anarejea, tumemwona kwenye ligi wakati huu baada ya muda mrefu, wengi walikuwa wakiuliza yuko wapi, kulikoni, na anapata nafasi ya kurejea katika kikosi cha Twiga Stars. Malaika Mena kutokea Bristol City Women ya kule England na mwenyewe pia amejumuishwa katika kikosi hiki. Mechi ya kwanza nimekuambia tarehe 20 mwezi huu, lakini mechi ya marudiano wiki moja baadaye. Hii wanaiwania tiketi ya kufuzu WAFCON. Bila shaka kama watafuzu itakuwa ni mara ya pili mfululizo. Wanakwenda kushiriki sasa kule Morocco, fainali ambayo itafanyika mwaka huu mwezi Julai, na wakipata tena tiketi hii bila shaka itakuwa ni rekodi nzuri kwa soka la Tanzania. Lakini mengineyo ni timu ya soka ya JKT Tanzania tayari ipo kule Arusha kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya mwisho kabla ya kuwavaa wenyeji wao Coastal Union katika mwendelezo wa ligi kuu soka NBC. Masau Bwire, afisa habari wa kikosi hicho, anasema wao viongozi wanaelekea huko kesho.
Timu iko Arusha, wanaendelea na mazoezi, na sisi baadhi ya viongozi ambao tuko Dar es Salaam bado ndani ya siku hii leo na kesho tutaanza safari kuelekea Arusha ili kuongeza nguvu na hatimaye malengo yetu yaweze kutimia. Kwa sasa ni dakika za lala salama. Ukipotea, ukikosea, unaweza ukajikuta unaingia katika sehemu mbaya. Sasa sisi JKT Tanzania lengo letu ni kufanya vyema msimu huu. Tuko Arusha, tunakwenda Arusha, walau wakatushuhudie mbashara. Wamekuwa wakituona tu kwenye luninga, kile kichapo cha kizalendo wanakisikia sikia tu. Sasa tunahitaji wakishuhudie kwa vitendo uwanjani na wauone ubora wa wachezaji wetu namna wanavyocheza. Coastal Union hatuwabezi wala hatuwadharau, ni moja ya timu kwanza kongwe, timu yenye uzoefu katika ligi, ina wachezaji wazuri, wana mikakati na malengo ya kufika mbali. Kwa hiyo tunakwenda kukutana nao tukijua tunakwenda kukutana na timu ya aina gani. Ninachoshukuru, benchi la ufundi lina mtaalamu. Mwalimu Ahmed Ally ni mwalimu bora, anajua kumsoma adui, anajua udhaifu wake, anajua ubora wake, na anatengeneza kikosi chake kutokana na ubora na udhaifu wa adui tunayekwenda kukutana.
Baada ya kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi wa Tabora United unasema timu hiyo bado ipo imara na inajipanga upya kuikabili Namungo katika mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara ambao wanacheza tarehe 5 ya mwezi huu kwenye uwanja wao nyumbani kama kawaida. Ali Hassan Mwinyi, Juma Kapipi na undani wa taarifa.
Licha ya mabao hayo mazuri ya kiufundi kutoka kwa Ateba na Kapombe, lakini Tabora United wanadai ndiyo kwanza yameibua chachu ya kujipanga vizuri. Mratibu wa nyuki wa Tabora Mrisho Gambo anasema hakuna muda wa kulala kwa sasa, timu imeanza mazoezi ya kujipanga upya.
Hatuna ambacho kitu tutakuwa tumekipoteza au tumefanyeje. Mchezo ushamalizika, wachezaji wote wako salama, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Namungo. Kwa hiyo niwaombe tu wapenzi wa mkoa wa Tabora waendelee kutusapoti kwa sababu jana ilikuwa sio madhumuni yetu au malengo yetu au kupoteza mchezo, lakini wanajua kwamba tunapocheza na hizi timu kubwa mbili kwamba ni lazima kunatokea lolote. Kwa hiyo yani ukimbahatisha mmoja wapo siku yote, ukimkuta uko ovyo, ukimfunga ni sawa, kwa sababu hata ukiangalia kwenye rekodi zao unakuta kwamba wanakaa ndani ya miaka mitano mitatu ndio akuja kufungwa na hizi timu. Kwa hiyo tusijiwekee tu moja kwa moja kwa pointi tatu za Simba. Kuna pointi tatu nyingi za Mungo, Mtibwa, Kagera Sugar nani. Kwa hiyo sisi tunajiandaa katika hiyo michezo mingine. Malengo ya timu bado yako pale pale. Malengo ya timu kwa sababu bado michezo bado iko mingi. Tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea na lazima Mwenyezi Mungu akitujalia nadhani tutafika katika malengo ambayo yako sahihi.
Kwa upande wake, afisa habari wa Tabora United Christina Mwagara amewataka mashabiki wa Tabora United kusimama pamoja na timu yao, kujikwaa sio kuanguka, huku akiahidi Simba haitofanikiwa tena kuifunga Tabora United.
Kwa maana hiyo niseme tu kwamba matokeo ya jana yasituvunje moyo na wala yasitutoe kwenye reli. Ujue duru ya kwanza tulikuwa vizuri sana, lakini pia duru hii ya pili tumeianza vibaya kwa kupoteza mechi dhidi ya Simba. Lakini kama ambavyo nimezungumza, Simba hata kaa tufunge tena, ndo mara yake ya mwisho katufunga jana. Hii biashara ya kuja kutucheza na sisi kwa kutuvizia, mwisho wake ni jana. Yaani yeye anasubiria Tabora katoka kwenye ligi imesimama, Tabora inatoka kwenye mapumziko inarudi, yeye ndo anataka mechi, tunacheza naye mechi anatufunga. Kwa hiyo huu utaratibu wake tushamjua, mbinu zake tumeshazijua. Yeye kama anajua za huku, si tunajua za hivi. Sawa eh? Yaani tunatakiwa kwenda uwanjani tukawaambia Watanzania kwamba ule uwanja ulijaa sio kwa sababu ya Simba. Hata tukicheza na Namungo pia tunaweza tukajaza uwanja. Kwa hiyo muhimu, tiketi zitaanza kuuzwa kesho mapema, mzunguko shilingi 3000, 5000 kwa 10,000. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania wachezaji wetu wako vizuri sana. Wana hari, wana moral na wako tayari kwa mapambano. Na bado mbio za ubingwa sisi bado hatujakata tamaa.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Maarufu wa Simba Saidi Muchacho anasema kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kipo katika kiwango cha juu tofauti na awali pale ambapo walipoianza ligi. Kauli hiyo inakuja siku moja baada ya Simba kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Muchacho ameongeza kwamba kwa sasa tayari wapo tayari kwa ajili ya kuvaana na Yanga Machi 8 kwenye mtanange wa watani wa jadi kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania Bara.
Mchezo wa jana, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba walitaka timu yao kuiona jana, ndio timu ya Simba ndio yenyewe baba. Alafu mimi nasema, namwambia yule msemaji wa Tabora, yule dada, mbona asirupuke tu kusema maneno mengine kwamba kashafunga Yanga, kashafunga Azam, sasa nasema anataka kumfunga mnyama. Mnyama ni timu ni nyama, mnyama ni timu taifa kubwa bwana. Umeona kwamba jana kaona mwenyewe kwamba ile asali tumeikumbatia na ule nyuki tumewakumbatia, ile ndio Simba ubaya ubwela
Muchacho, mara baada ya dakika 90 kumalizika, Ateba kapiga chuma mbili, Shomari Kapombe kapiga chuma moja, kiwango bora kabisa cha Elie Mpanzu. Kwa upande wako ulikuwa katika furaha ya aina gani?
sana. Tena nilikuwa na furaha. Mimi nasema mbona tarehe 8 mbali sana, tarehe 8 mbona mbali sana. Nasema safari mtani sijui kama atatoka. Mbona sijui kama anifunge mara 5 mtani. Sitakubali. Hiyo itakuwa tena, mimi sitakubali kufungwa na mtani mara 5.
Tarehe 8 dhidi ya Mtani, lakini hapa mchezo unaofuata ni dhidi ya Fountain Gate. Pengine mnampa salamu gani Fountain Gate?
Mimi nasema yoyote anakatiza mbele yetu, yoyote mbona ajue kiama kitamkuta tu. Mbona akifanya masiala atakula 5, akifanya masiala atakula 5 Alhamisi. Kwa mpira ule jana mbona bwana hatoki mtu bwana.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzio wa Simba wanaonekana wanajitokeza kwa wingi katika kila aina ya mchezo mnyama anacheza?
Mimi nasema, naambia mashabiki wa Simba waendelee kushangilia timu yetu, na Azim Dewji kila mechi ende kama kawaida, mikoba yote tumemwachia Azim Dewji. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee Muchacho.
Asante bwana.
Naam, huyo ni shabiki wa Simba nguli kweli kweli, Said Muchacho, au unaweza ukamuita mwanzilishi wa Kidedea. Ukisikia nini Muchacho ile?
Pam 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 pam. Kidedea ta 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 ta. Kidedea.
Naam, ni mwandishi wetu huyo Idris Rajab katika mahojiano maalum na Saidi Muchacho. Huu ni Mshike Mshike, tutarejea hivi punde. Karibu karibia nami tena katika Mshike Mshike, na tukielekea kule Kenya, Gor Mahia, Kakamega Homeboyz na AFC Leopards ni miongoni mwa timu nne ambazo zilivuna alama tatu weekend iliyopita kwenye mwendelezo wa ligi kuu soka nchini humo. Mechi zingine tano zimemalizika kwa sare, ikiwemo mchezo wa Shabana na Kariobangi Sharks, lakini pia mechi nyingine ni Bidco United dhidi ya Ulinzi Stars. Undani wa taarifa hiyo na mwandishi wetu Zani Mohamed.
Mzunguko wa pili raundi ya 19 ligi kuu Kenya ulianza siku ya Ijumaa kwa mchezo mmoja.
Anaingia ndani kule. Jacob Onyango Yobo.
Wanajeshi wa ulinzi waliokota sare ya goli moja mbele ya Bidco United. Jacob Onyango aliwatanguliza wana mafuta kwa shuti la mbali kabla ya Telena Ochieng kufungua akaunti yake ya magoli kwa mpira wa kutenga moja kwa moja.
Tele Ochieng chini kwa chini ukadunda tu na kuingia kambani kule baada ya kupita ukuta, alizungusha kwa ubora kabisa, tekniki bora kabisa yake bamdogo ile Telena Tele Ochieng.
Vijana wa nyumbani waliokuwa nyumbani viunga vya Mumias Kakamega Homeboyz walibaki na alama zao kwa magoli mawili.
Moses Shuma alipata goli la 8 msimu huu kupitia tuta la penalti dakika 6 kabla ya Eston Omengo kufunga mchezo kwa msumari wa pili dakika 25. Bingwa mtetezi Kogalo alisubiri hadi dakika za nyongeza kuondoka na furaha kupitia goli la Alphonse Omija aliyefuta makosa kibabe.
Alphonse Omija amefuta makosa yake kabisa. Dakika za jioni hizi, dakika za lala salama, haijaisha mpaka ishe. Huenda mwapa alama zote tatu kwa Omija, akaweka kitu ndani ya kamba. Dakika za lala salama kabisa, dakika za kuku kurudi bandani hizi.
Gusii Stadium, Shabana na vijana kutoka mitaa Kariobangi waligawa alama kwa sare tasa. The Sharks walipiga mchuma mara mbili huku Austin Odongo akikosa nafasi ya wazi yeye na kipa tu.
Amejaribu kuikata, ameileta ndani bwana. Shikanda Moses inamwandalia Austin! Oh!
Chui aliibuka mfalme wa mbuga baada ya kumla Simba wa Nairobi kwenye mchezo kati ya Nairobi City Stars na AFC Leopards uwanja wa Dandora. Casey Odhiambo aliyeingia kipindi cha pili alifunga penalti iliyowapa alama zote ugenini.
Amempoteza kweli kweli Edwin Mukole Omwabani, anaonyanyua mashabiki wa Ingwe. Hours forever.
Police na Tusker wote waliotoka sare kwenye mechi zao bado wanashika nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia kwa alama 37. Utatu wa Nairobi City Stars, Bidco United na Posta Rangers unafunga orodha ya timu tatu kutoka mwisho wakitoshana alama 17. Zani Mohamed, Azam Sports.
Mshambuliaji Marcus Rashford amesema yupo tayari kwa ajili ya changamoto mpya ndani ya timu yake Aston Villa baada ya kukamilisha uhamisho wake wa mkopo kutoka klabu ya Manchester United. Rashford mwenye umri wa miaka 27 amejiunga na Villa kwa mkopo hadi mwisho msimu, kukiwa na kipengele cha kumnunua nyota huyo kwa pauni milioni 40 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 126.5 kwa fedha za Tanzania. Marcus Rashford alijiunga na Manchester United akiwa na umri wa miaka 7 na amedumu kwa miaka 20 akicheza michezo 426 na kufunga magoli 138. Namwalika tena hapa mchambuzi wetu wa masuala ya soka Abisai Steven Jr aje tujadili kuhusiana na hili. Karibu tena.
Shukrani sana Fatma.
Yes. Moja ya kauli yake anasema Aston Villa inaendana na mfumo wake wa kucheza. Kauli hii inaweza ikawa ina tafsiri gani kwa klabu ambayo imemlea?
Manchester United.
Yes.
Manchester United pia ilikuwa na staili nzuri ambayo Rashford alikuwa anaweza kucheza. Rashford ni mchezaji ambaye sifa yake moja kabla nyingine ni kasi. Kukimbia kwa kasi, kupita walinzi imekuwa ni sifa ambayo watu wengi wameshindwa kumzuia. Lakini ya pili ni kushoot. Sasa ili aweze kukimbia inabidi apate nafasi. Kwa timu inacheza soka la kujihami kwa counter attack huwa ni nzuri sana kufavor style yake ya uchezaji. United chini ya Ole Gunnar Solskjaer imefanya hivyo. Manchester United 2022 23 imefanya hivyo mpaka kuwa mchezaji bora United. Sasa Aston Villa chini ya coach Unai Emery na wao wanacheza soka la namna hiyo.
La namna hiyo, ndio maana anasema hivyo, lakini huenda ikawa aibu kama Rashford atajipata upya akiwa na Aston Villa kwa mujibu wa kauli ya kocha mpya wa sasa United Amorim.
Kwa inaweza ikawa kwamba anawaambia watu mimi sikuwa kikwazo Manchester United. Inawezekana kulikuwa kuna mambo alikuwa ananifanya nising'ae.
Okay.
Ikitokea akang'aa Aston Villa. Na ikitokea hivyo hatakuwa mchezaji wa kwanza. Nakumbuka kuna baadhi ya wachezaji wako club nyingine walitoka United kwa mtindo huu na sasa wanang'aa. Kwa mfano Scott McTominay anategemewa na Antonio Conte kwenye klabu ya SSC Napoli Italy, anacheza nyuma striker, ana kiwango kizuri. Na hata Anthony Mateus ameenda Real Betis, mchezo wake wa kwanza tu amekuwa nyota wa mchezo. Sasa anazidi kuambia watu huenda United sio sehemu salama ya kukimbilia kwa sasa.
Haya, sisi tunasubiri kuona hicho ambacho kitaendelea. Asante sana Abisai, japo kwa uchache.
Shukrani sana.
Na tukirejea hapa nyumbani kutazama mengineyo, mwili wa mshambuliaji wa zamani wa klabu za Nazareth ya Njombe, Tukuyu Stars ya Mbeya, Simba ya Dar es Salaam pamoja na Mtibwa Sugar ya Morogoro, Geoffrey Mhando umezikwa leo katika makaburi ya City iliyopo huko Chamazi Mzambarauni. Ndugu jamaa na marafiki wakiwemo wachezaji wa zamani Emmanuel Gabriel na Nico Nyagawa wamehudhuria mazishi hayo, kama ambavyo inaeleza taarifa ya mwandishi wetu Hassan Hemedi Mvula.
Siku ya Jumamosi na alianzishiwa tiba, lakini kwenye vipimo zaidi ikaonekana apimwe kipimo cha x-ray ambacho kilionekana kwamba ana maambukizi kwenye njia ya hewa. Mida ya saa 2 marehemu pia alipata changamoto tena ya kupumua. Madaktari wake waliokuwa wanamhudumia waka opt kumweka kwenye oxygen supporting machine kuanzia hiyo mida ya saa 2, japo hali yake haikuwa mbaya sana kiasi kwamba tulikuwa tunaongea kwenye simu, lakini pia aliweza kula mwenyewe. Lakini kwa taarifa nilizozipata ilikuwa saa 9:30 alasiri alfajiri kuamkia siku ya Jumapili alipata shida ya kupumua, ndio hapo umauti ulimkuta.
Mpaka hivi anatutoka, yani toka majuzi tupo naye mazoezini. Yani mpaka sasa bado hatuamini kama ni kweli au vipi, lakini ndio hivyo. Yani kwa kweli marehemu alikuwa ni mtu wa aina yake, nisiwe mwongo. Sio kwenye kucheza, sio kwenye nini. Yani muda wote yeye ni mtu wa kusmile, kucheka. Achukie hujui, akiwa amefurahi hujui. Yani anapochukia yeye unamwona amefurahi.
Ni rafiki yangu ambaye maisha ya kawaida nje ya mpira ni ndugu yangu, familia yake, mke wake, watoto wake, ni watu wangu wa karibu.
Marehemu ni kaka bora kwangu kwa sababu alinipokea Nazareth mimi nikiwa mwanafunzi miaka mingi iliyopita, wakanisaidia mpaka nikafika level moja ya kucheza na wao ligi kuu kwa upendo mkubwa sana.
Alikuwa ni kama baba ukitoa na kwenye swala la football. Sisi sielewi ni mzungumziaje, ila ni kama dhahabu kwetu tumeipoteza.
Tutamkumbuka sana ticha wetu kwa sababu alikuwa yani ni sio ticha tu, ni mzazi.
Na sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na taarifa hiyo ndio inatufikisha tamati ya Mshike Mshike hii leo. Lakini kwanza nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Wananchi Yanga wajipanga kushinda mechi zote zilizosalia za ligi kuu ya NBC wakianza na Ken Gold Jumatano. Matajiri wa jiji Azam FC na Wanakino Boys KMC wapigania hesabu kali za ligi kuu msimu huu. Na mshambuliaji Marcus Rashford yupo tayari kuanza maisha mapya ndani ya Aston Villa. Na kwa nukta hiyo niseme asante kwa kuungana nasi. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdalla Chikawe, nikutakia usiku mwema.